Na wish siku moja na mimi niwe na ukumbi wangu wa harusi, niwe na magari yangu ya kukodisha, niwe na vitu vyote vinavyohusiana na harusi.
Okay.
Lakini sasa katika kuangalia nianze na kipi katika uwezo wangu, najua kila kitu ni hatua. Nikaona nianze kwanza na magauni, lakini ukizungumzia Nandy Bridal na ndoto yangu ya biashara ya magauni ya harusi ni kuja kuwa na ukumbi wa harusi, kuwa na magari ya harusi ya kukodisha na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kuna kwenye siku picha uliokuwa nayo kichwani au moyoni mwako kwamba wanavalia kwako, watapita barabarani kutumia vyombo vyako vya usafiri na kwenda kwenye ukumbi wa kwako, na sound kule ni ya kwako, na wewe mwenyewe utatoa burudani ndani ya ukumbi, lakini kwa kila kitu.
Yes, ukumbi wangu, yes, kila kitu na mapambo na chakula na kila kitu.
Ndoto kubwa sana.
Yeah.
Yapo magauni ya maharusi ya watu wafupi, maana kuna changamoto ya watu kama sisi kupata wake zetu wenye vimo kama vya kwangu magauni ya watu wafupi.
Magauni yapo ya aina yote, ya wanene, ya wembamba, ya kila aina yapo.
Okay.
Yes.
Ufugaji uliingiaje? Maana kuna watu wana concentrate na muziki lakini wanaacha kufikiria other opportunities. Unafuga nini kwanza?
Nafuga kuku, nafuga kuku wa kisasa, nafuga kuku wa kienyeji.
Yeah, hongera sana.
Ya na ya na taratibu, unajua kuna mifugo mingine so vizuri kuitamka kwa sababu ya mimi ni msanii napenda na watu tofauti tofauti.
Kuitaja taja ndio. Ndio.
Ya lakini yes, nafuga.
Kuku ukishafuga ni wa mayai au nyama?
Wote nafuga.
Wote.
Mm.
Kwa hiyo na sasa unataka tule mpaka na kuku wako kwenye harusi zetu.
Ndio. Yes.
Na ushaanza kupeleka sokoni?
Yeah, na vijana kabisa. Unajua biashara ya kuku kipindi kile nilikuwa natumia nguvu sana kuitangaza.
Ndio.
Tulikuwa tunafanya delivery na nini, lakini tulikuwa tunahitaji kupata masoko ya moja kwa moja kwenye mahoteli, hizi vibanda vya chipsi na hata hizi nini restaurant, kwa mfano kama Shishi Food, Shabu Hate nini, wote tunawasambazia kuku.
Yes. Ndio. Yes. Chips. Yes. Okay.
Yeah.
Umewahi kufikiria kusambaza labda jeshini, kusambaza kwenye kambi za wakimbizi?
Tunakuwa taratibu kwa sababu mabanda ambayo tunayo yanabeba kuku 3,000.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunajaribu kidogo kidogo kuongeza eneo na kujenga mabanda tofauti tofauti.
Okay.